Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo naonyesheni mapishi ya kababu. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni nyama. Hii ni nyama ya kima imesagwa vizuri, yani ni nyama special. So tutaitilia na tangawizi, tangawizi iliyopondwa kijiko kimoja, na kitunguu saumu pia iliyosagwa kijiko kimoja. Tutatia na pilipili manga kijiko kimoja. Tutatia na curry powder kijiko kimoja na pilau masala nusu kijiko. Kisha tutatia na lemon zest, tutaikwangura kwangura kwenye greta kiasi. Kisha tutatia na kitunguu maji kiasi cha vitunguu viwili, na hii nyama ni nusu. Kwa hivyo moja kwa moja tutaibandika kwenye moto. Nyama yetu tumeibandika kwenye moto na unaona inazaa maji yenyewe, so tutaiacha mpaka ikauke. Lakini meanwhile tutatia chumvi kijiko kimoja na nusu, alafu lile limau moja tuliofanyia zest tutamimina maji yake. Basi tutaiacha mpaka ikauke iwe kavu kabisa, ni ijikarange yenyewe. So sasa nyama yetu imekauka kabisa, maana hatutaki iwe na maji kabisa ndani yake. So imekauka kama hivyo, ingali ndani ya moto bado inazidi kukauka. Tutatia majani ya dania, kisha tutatia na curry leaves, tutazichanganya. Tutaizimia na moto. Sasa tutaiacha ipoe, alafu kisha tutaitia kwenye chopa ni tuisage tena. Lakini mfano kama huna chopa, kama kawaida huwa nasema unaweza kutumia kinu ukaiponda tena. Lakini haimaanishi kuwa hivi hivi huwezi ipika, unaweza ipika, lakini hizi chunks bado ni kubwa kwangu, na tutaka kababu zetu yani ziwe ajabu. So tutaka chenga ziwe ndogo ndogo zaidi, yani iwe vichenga chenga vidogo zaidi. So tutaiacha nyama ipoe kisha tuisage. Nyama yetu tayari kama unavyoona imesagika vizuri, yani vichenga vi tiny tiny, vichenga vidogo vidogo. So tutairegesha kwenye kisufuria tena, alafu tutatia breadcrumbs. Hizi breadcrumbs kiasi cha slice mbili za brown bread. Leo nimetumia brown bread, lakini hata white bread pia sio mbaya, bora isiwe na sukari nyingi. Haya, namna Kisha tutapasulia na yai moja. Yai na hiyo breadcrumbs inasaidia ishikane yani. So tutaisonga kwa pamoja, tuichanganye kabisa kabisa. So imeshachanganyikana vizuri kama unavyoona, imekuwa kama ambayo inashikana shikana yani. So utahakikisha mikono yako misafi. Utatumia vijiti ya aina hii kama hivi yani. So kwa kawaida nyama nusu inaweza ikatoa 13 hadi 15 kababu. Kwa hivyo itategemea na ukubwa wa kababu zako, lakini sana 13 mpaka 15. Lakini mimi leo nimeandaa vijiti vangu 15, kwa hivyo nitafanya kababu 15. Na ukitaka kababu zako yani zitoshee sawa sawa vile unavyotaka wewe, basi mwanzo kabisa utakata vidonge vidonge ukivigawanya mpaka iwe size ile unayotaka wewe. So mimi kwa leo size hii itanitosha na size hii itanipatia takriban 15 tuseme. Kwa hivyo utakuja kwenye kijiti kama hivi, utaingiza hapo, kisha utabana, kisha utaendelea kubana namna hiyo, namna hii kama unavyoona imekuwa vizuri. So tutaendelea hivyo hivyo hadi kababu zetu zote. So kababu stick zetu tayari hapa. Nimeandaa mafuta ya moto kwa ajili ya kuzichoma. So mafuta yameshapata moto, tutaanza kuzitia. Tutazigeuza geuza ili kuhakikisha zote zinakuwa brown. Wakati unazigeuza utazigeuza kwa umakini, hata usiwe na wasiwasi ati kuwa zitapasuka pasuka kwenye mafuta. Hizi haziwezi kupasuka kwa sababu tulizitia mayai pale awali wakati tunazitengeneza. Mayai na breadcrumbs ndo kazi yao kufanya kababu zisipasuke pasuke. Baada ya dakika 2 ama 3 utaona kababu zako zinafanya kama kupanda juu namna hiyo, basi kumaanisha ziko tayari. So tutazitoa. Naona brown wake, brown mzuri. Tutazitoa tuziweke kwenye tray. Tutazichangamkia zote namna hiyo. So kwa upambe zaidi ama kuzipendezesha zaidi, tutapiga yai moja kwenye kikombe namna hiyo, kisha utaidip kababu. Tunapiga kwenye kikombe kwa ajili mayai isiweze kuingia kwenye kijiti. Kisha utakuwa na tambi zile nyembamba, tambi nyepesi, basi utakot kababu yako namna hino, kisha utazichoma. Basi utaendelea hivyo hivyo. Utaona leo tuna kababu aina mbili, ni kababu aina nzuri zote mbili yani. Haya, nazo kababu hizi pia ziko tayari, naona Yani aina zote mbili ni nzuri na pia ni tamu. So kama hauna tambi, usikonde rafiki yangu, unaweza kufanya tu design nyingine. Mashallah, kababu zetu tayari hizi. So tutaziplate tu. Karibuni tena Munira Coastal Food kwa mapishi mengine inshallah siku nyingine.